Nataka nizungumze na mtu ambaye ana maumivu ya kuachwa. Yes, kuna mtu ana maumivu ya kukataliwa, ana maumivu ya kuachwa. Wakati wengine wanasherehekea mwezi mzuri wa Valentine, yeye kwake imekuwa tofauti. Sikiliza hii itakusaidia. Sio kila anayekukataa anaona kwamba hufai. Kuna mtu anajua wewe ni wa thamani, hawezi kuwa na wewe wakati anajua atakupotezea tu muda. Kuna mtu anakuacha kwa sababu amezoea maisha ya hovyo, na akikuangalia wewe humpi nafasi ya kufanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo anapokuacha au anapokukataa anafanya kwa nia nzuri tu, anataka akuache upate nafasi ya kupata mtu sahihi ambao utaendana naye na yeye aendelee na maisha yake mengine yasiyoeleweka huko. Kwa hiyo huwezi jua kwa nini anakuacha, huwezi jua kwa nini anakukataa. Sometimes inabidi tu let it go, ukubali matokeo, maisha yaendelee. Usilazimishe kukumbatia bomu bwana, utakuja ulipukiwe ufe bure. Kwa hiyo be positive. Pengine ni Mungu ameweka malaika wake anakuzuia usiingie shimoni, wewe umeng'ang'ania tu. Kwa hiyo usichanganyikiwe eti kwa sababu maybe amekuacha na pesa zake, na maisha yake, handsome, au kama ni mwanaume basi ni binti mrembo, kuna namna ulikuwa umeinvest kwake. No. Unaweza ukadhani kwamba mahusiano yanamtegemea yeye sana, lakini sivyo ilivyo. Kuna mtu anaweza kaa ni mzuri, anafaa, lakini haina maana kwamba na mahusiano yenu yanakuwa mazuri hivyo hivyo, no. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana Mungu anakuepusha na matatizo hapo. Kwa hiyo hebu jiongeze, move on. Jaribu kuwaza nje ya boksi. Usilazimishe maji yakawa mvinyo. Kama ngoma imekwama basi imekwama, you move on. Hebu thamini wanaokupenda, mbona wapo wengi? Najua kuna wengi unawafungia vioo kwa sababu unang'ang'ania cha kubanga mmoja hivi. No. Hebu jaribu sasa kuthamini wanaokupenda. Tena wapo wengi wanakupenda kwa dhati, lakini unawadharau, lakini una neglect, unafungia vioo, unakataa, unang'ang'ana na mtu ambaye anakukataa. Sikiliza, usipishane na gari ya mshahara. Fungua moyo kwa anayekupenda, wachana na hizo piskali zinazokusumbua. Mwisho wa siku utakuja upate magonjwa ya moyo bure bila sababu. Mimi ninakutakia usiku mwema na mahusiano mazuri. Ninakutakia nguvu ya kumove on na ya kuthamini wanakuthamini, ya kujithamini pia, kujua wewe pia hadhi yako ni kubwa sana kuliko ya huyo anayekuacha. Ndio maana naona no, hawezi kudate na mtu kama wewe, klasi yako ni kubwa sana. Unajiona, jitazame, unajitambua, una maisha yako. Kwa hiyo move on confidently kabisa, ukijua kwamba kuna some